Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swala la maamuzi gani utakayochukua sasa, hiyo unataka nivuke daraja kabla sijalifikia daraja. Daraja utalivuka unapolifikia daraja. Hivi sasa tunatoa wito, na hili linawezekana kabisa, kwamba tume ijikite alau iweze kutenda haki Liwale, ihakikishe kwamba chaguzi zinafanyika katika misingi iliyo huru na iliyo ya haki. Kwa hiyo ndio nimejikita hapo kushawishi kwamba uchaguzi ufanyike katika misingi iliyo sawa, iliyo ya haki, na wananchi wa Liwale waweze kupata fursa ya kuchagua mbunge wanayemtaka na diwani wanayemtaka. Kwa hiyo kama hayo hayakufanyika itakuwaje? Na ndio maana nasema mimi nakwenda kuweza kushiriki na ndugu zangu wa Liwale kwenda kufunga kampeni, lakini kwenda kutazama uchaguzi utakavyoendeshwa. Na ndio maana tunatoa wito pia kwa mkuu wa mkoa aweze kuwaachia, kuwapa fursa wananchi wa Liwale wafanye uchaguzi bila vitisho vya kutaka kuwakamata vijana wetu. Kwa hiyo nabakia hapo. Sisi ni chama cha kidemokrasia, ni chama ambacho tunahitaji haki itendeke na ionekane kwamba inatendeka. Kuhusu swala hili la kuhamahama, nadhani nimesha lizungumzia. Kwanza ni matukio ambayo yanatokea miaka ya hivi karibuni. Tumekuwa na utaratibu na tumekuwa na wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani toka mwaka 1995. Hili swala la hamahama limekuwa ni mtindo ambao umezuka hivi sasa. Haki ya mtu kuhama chama sina matatizo nayo, lakini ile mantiki ndio inayonipa matatizo, na unajua kwamba lazima pana jambo ambalo liko nyuma ya pazia hili. Huwa naeleza hili kila wakati. Tunapoingia katika uchaguzi mkuu, tunachagua madiwani ambao jimbo lao la uchaguzi ni kata. Tunachagua mbunge ambaye jimbo lake la uchaguzi ni jimbo, na tunachagua rais ambaye jimbo lake la uchaguzi ni Jamhuri ya Muungano. Na mbunge, diwani na rais wanapochaguliwa wanakuwa sio diwani wa chama kilichomteua, anakuwa sio mbunge wa chama kilichomteua, anakuwa rais sio rais wa chama kilichomteua, ni diwani wa wananchi wote, ni mbunge wa wananchi wote wa jimbo, ni rais wa wananchi wote. Kwa hiyo hata kama unakubaliana na sera fulani, kwa kuwa ni diwani, kwa kuwa ni mbunge, kwa kuwa ni rais, unakuwa bado na fursa ya kuweza kuunga mkono sera hizo. Wanasema tu kwamba ikiwa Rais John Pombe Magufuli leo aone kwamba sera za haki sawa kwa wote ndiyo sera muafaka, ndiyo sera nzuri, nani hapa anayetegemea kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli akiona sera za CUF ni nzuri ataamua kujiuzulu urais, aingie chama cha CUF, nafasi ya urais iwe wazi, utangazwe uchaguzi mkuu, CUF imteue awe mgombea wetu ili arudie nafasi ile ile ya urais? Nani anayetegemea Rais Magufuli atafanya hivyo?
Kama anaamini katika haki sawa kwa wote na yeye ni rais, si ataanza kuzitekeleza sera hizo hizo? Kama unamuunga mkono rais kwenye mapambano dhidi ya rushwa, na we mbunge wa CUF, na CUF inaamini katika haki sawa kwa wote, rushwa ni adui wa haki, utamwambia rais kweli unaanza kutekeleza sera ambazo tumekuwa tunazipigia kelele miaka yote, hata kabla ya wewe kugombea urais? Hautahama chama. Sasa kinachotupa shida sisi ni kule kuhama, na baada ya kuhama, uliyehama ndio unateuliwa kuwa mgombea kwenda kugombea nafasi ile ile. Tunapoteza fedha za umma. Watendaji serikalini wana madai yao hawajalipwa, fedha mabilioni ya shilingi yanatumiwa kwenye uchaguzi wa marudio. Mtu anaenda kugombea nafasi ile ile aliyoiacha. Ni wazi pana kasoro hapa. Na ukweli, kama watu wangekuwa wanahama wanaenda CCM, hawarudishi kuwa wagombea. Kama Maulidi Mtulia alihama Kinondoni, kama asingerudishwa kuwa mgombea wa CCM Kinondoni, hakuna wengine ambao wangekuwa wanahama. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo swala kwa kweli sio kutuuliza sisi wabunge wenu wanahama, ni matatizo. Swala hili ni kuwauliza wenzetu, nyie mnawapokeaje hawa watu hawa? Na ndio wanakuwa bora zaidi kuliko wanachama wenu wa kila siku, na ndio mnawateua kuwa wagombea. Hilo ndio swala ambalo la kwenda kuwauliza wao. Sisi hamna mantiki make mtu mbunge unaacha ubunge halafu unaenda kugombea nafasi ile ya ubunge ya jimbo hilo hilo, akilini inaingia. Lazima pana siri imejificha huko kati ya wewe unaigombea na wale ambao wamekuteua ugombee kwenye chama chako.
Asante sana, tunatarajia kwamba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.